Shemeji, habari za leo? Oh, habari za hapa? Nashukuru sana kwa kukubali kisi yangu, nikajua utakataa. Vipi huyu jamaa mlinzi askari jeshi anajiita mlinzi wa kijiji yupo? Maana nikaona nije nikutembelee kidogo, nije nimuangalie. Nasikia kuna maswaibu yametokea, lakini anyway tuachane na hayo. Maadamu sasa umekubali kukisiwa na mimi, mimi niende moja kwa moja kwenye ajenda. Kama unavyoniona nimetomboka, nimepiga miwani, nimekula t-shirt kali na batisha mwanawani. Shemeji, mimi nina hela hapa kijijini na wewe unaishi kwenye hali ngumu, ila mi nashoma, ila nakupenda. Nakupenda. Nakupenda sana, na kama unavyoona nakupa tu maagi ya kutosha. Alafu ni kijana, naamini hata mme wako hajawahi kukufanyia hivi. We ni mtoto mzuri unayetakiwa kuwa na watu wenye hela kama sisi. Sisi akinya nguvu mali tuna pesa, yani doo nakwambia ninayo, si unaona mwenyewe. Sasa wewe kwa nini unahangaika na mtu anavaaga sare hiyo hiyo ya kijiji, hana nguo nyingine, alafu unasikia yuko kwenye kikundi cha majambazi. Yuko kwenye kikundi cha majambazi, wanaiba huko, wanazunguka huko, wanaiba huko. Na juzi kwa mwalimu mkuu ameiba. Inashadikika ni yeye ndiye anayezunguka na majambazi kwa ajili ya kuiba. Sasa shemeji, kwa nini upate tabu? Mtoto mzuri namna hiyo, nikubadilishie viwalo utembee na wewe, hata nikupeleke disco kidogo ukaimbe ile nyimbo ya ameloa ameloa. Unasemaje kwa hilo nililokwambia? Maana nataka angalau uwe unatoka, najua hata kijiji cha pili hujaenda. Ijumaa nikuchukue mimi na rafiki yangu twende tukajensi, maana wote doo tunayo, yaani chapaa 5,000 5,000 za karibu hizi za mboga. Yaani mbona hapa shemeji ndio umefika? Sasa mimi kwa sababu sijamkuta, ombi langu njoo hilo shemeji, sijui utasemaje. Kwa upande wako ninaomba nikusikilize.
We mtoto wa juzi juzi tu wa Bizaina na mzee Nguvu Mali, sijui mzee huyo baba yako aliyokupa jina la Nguvu Mali, na wewe ni mtoto wa mzee Nguya. Unazaliwa hospitali, unakuja kukuona, unakuja kuniletea mambo ya ajabu namna hii eh? Kweli eh? Hivi umejifikiria ulikotoka? Mtoto mwenyewe unanuka maziwa wewe, utaniambiaje? Unataka kuniambia nini? Unataka kunifundisha namna ya kuishi na mume wangu hmm? Alafu asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu hata sauti zetu hazijatoka vizuri, ujasiri umeupata wapi? Tena ukome, ukome kabisa. Kama hizo tabia upeleke huko kwa vijana wenzako. Mtu mwenyewe miaka 15 na chini kushuka, unatakaje vitu vya wakubwa? Mimi ni sawasawa na mama yako, tena mama yako mdogo. Mama yako amenizidi miaka mingapi? Leo hii hutaki kutembea na mimi? Kisa ni nini? Kisa hiyo miwani? Kisa hiyo jezi yako ya namba 9 ya makolo? Eh? We mtoto kuwa na adabu. Halafu hili swala nitakuja kumfikishia mume wangu. Una adabu kabisa. Muone kwanza. Potea.
Amo, nafikiri umelipata taarifa chifu wa kijiji. Rari mwalimu mkuu lile limeibiwa na nyumba lake limevunjwa na nimekosa amani, kanifuata. Nikamwambia sasa tata Mura, mimi sijavunja, lakini kulikuwa kuna watu ambao walikuwa kwenye rindo. Waliokuwa kwenye rindo ni mtoto wa mzee Nguya ambaye wanamuita Nguvumari, Halafu lilikuwepo na ile mtoto Rahawafu Nirizapata. Wao ndo walikuwa siku hiyo zamu. Sasa sijajua patrol imekujaje na mpaka sasa rimari la yule mzee limeibiwa. Naona yeye sasa anasema na mimi nimehusika tata. Nimehusikaje na kanikwida kanisukuma na mimi nina familia yangu sasa. Mwenyekiti, sasa hili swala tunafanyaje? Hebu ni shauri kidogo maana ni gumu. Gumu swala hili inaonekana lenyewe limesema nitaishia pabaya. Sasa wewe kama chief advisor la hili kijiji tunafanyaje tata Mura sasa? Hali yangu ni ngumu, maini kila kitu vitu vinacheza. Maana mabiti niliyopigwa na yule jamaa inaonekana kama mimi ndo nimeiba tata. Nisaidie please tata. Tujue tunaliwekaje.
Marahaba kijana. Hili tatizo linaonekana ni zito sana, na hasa litakula upande wako wewe, maana ndiye chief advisor wa mambo yote ya ulinzi. Sasa kama hao vijana walikuwa kwenye lindo na ni wadogo, yawezekana wamezidiwa nguvu na watu wakapita wakaiba, au wakati wanaenda huko huko wakaja wakavunja. Maana hainiingia akilini kwamba wale watoto wanaweza kuiba. Ni watoto wadogo sana, alafu wako under 18, under 15, yani hadi to 12. Ila tumewaomba kwa sababu ni wanaume wa kijiji. Ila tambua kabisa huu msala ni wako. Yule mwalimu mkuu anaweza kufanya chochote. Aidha na wewe labda umo kwenye huo mpango. Jaribu kufikiria kufanya uchunguzi, hali ni mbaya.
Muda unaenda na hatujapata majibu. Hali ni mbaya kweli kweli, yule bwana anafoka kama nyoka. Sasa fanya uchunguzi wako, na we ndiye chief in command in this village ya ujamaa. Majibu sisi hatujui tutapata wapi. Wewe kama polisi wa hiki kijiji na uko peke yako na kijiji kinakutegemea, fanya uchunguzi wako wa kina wa intelijensia ili uweze kujua na kung'amua, maana sisi wote majibu hatuna. Sasa hali itakuwa kwako mbaya sana, na unaweza ukachukuliwa hatua, na hata unaweza ukaenda huko mjini kwenda kufungwa na kujieleza. Kwa hivyo tunahitaji majibu haraka iwezekanavyo, na ikiwepo pamoja na kujitetea. Utamwacha mke wako na kwambia ukaozee huko, sawa.
Nyerimwita mimi. Mke wangu umeongea maneno ambayo yananichoma moyoni.
Aro. Sasa tata nitafanyaje juu ya hili? Nitaanzia wapi? Lakini anyway mwenye nani, anyway tata nitajua nitafanyaje. Nitajua nitafanyaje. Lakini hali ni ngumu sana. Sijui hata nianzie wapi. Lakini najua pa kuanzia. Asante mzee wangu tata. Ture tu vijana kuna kitu tunajua, ture tu vijana. Ture tu vijana inabidi nikae nato vizuri, niongee nato. Otherwise tulichokuwa tunasema hata mke wangu tunaweza tukavichukua ture tu vijana. Sasa ngoja niende niwatafute ili niweze kujua tunaanzaje. Inawezekana ndo tunataka kunimaliza haki ya Mungu. Yeah. Sasa unaona hata kaugari kakanda maarumu akapiti shingoni. Visije vikanichukulia na mke wangu, vitoto vina akili vile. Hebu ngoja nikae tujue ni tutafute tujue tunafanyaje sasa. Maana hali ni ngumu. Naenda kazini mambo moto. Narudi nyumbani sasa tata kumewaka moto. Pale masikani ninapoishi hakuna amani tena. Rerererere tata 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 wa kutushona ngumi haiwezekani, unaweza ukaua. Au tusije tukawa tuko kule nyumbani kwangu kabisa. Kuna kare kengine kajanja kajanja kare kanaweza kakahondomora utamu wangu sasa kare. Hey, mbona nimeageti ambayo nilikuwa na yafind wanayoyasemaga sasa. Ni bora tu hata ningekubaliana nato, nilikuwa naona tujinga
Tutoto tumekuja kijijini tumevaa nguo ya jeshi na sehemu ya kuwekea bastora. Hii utu tunaweza kuangamiza sasa. Naenda kazini, mambo moto, narudi nyumbani tata, kumewaka moto, pare masikani ninapoishi hakuna amani, nisaidie. Atanisaidia nani tata? Muraera yenyewe sina, nanuka jasho kila siku, mauniform haya ya kijiji sina hata nguo ya kubadilisha. Ta.
Karibu, karibu mme wangu. Vipi kulikoni? Mbona mashavu yako ya makomamanga ndio yamevimba? Hali imeshindikana nini huko? Niambie, maana umenitia wasiwasi, nimekusubiri na uniform zetu wenyewe kama zinavyofanana, na kuona wewe na kuona na mimi, nguo zetu ni zile zile kama sare. Sasa itakuwaje? Nipe maendeleo huko. Kimetokea nini na umeambiwa nini? Tunajipangaje? Au ndo kibarua chetu kimeisha hivyo? Tutakula nini? Na mimi ndiye naye kutegemea. Mimi mwenyewe tu mama kwenda kufanya vibarua shambani, kuchuma chuma kunde za watu, kupalilia mraba 500. Nipe taarifa basi. La Azizi komamanga mashavu.
Ratata naanza kuliinulia mikono juu kama nasarenda. Nimesarenda kwa kweli, mwendo wa mateka. Hata sijui nini kimefanyika, lakini machifu wote wa kijiji wananiangalia mimi. Wanasema kama rindo lilikuwa la wale watoto under 12 18 hapo tu above 18, tusingeweza kufanya hayo majanga, na twenyewe ture kumbuka tunasoma. Lakini nilitakiwa mimi nisije kurara nyumbani niandamane nato. Sasa maswara yametokea, hali ni ngumu sana tata. Kuna uhakika wa kwenda tu kila mtu kijijini kwao kwa mama yake na kwa baba yake, tukare tu hata tumtama huko. Yaani sioni hata sielewi itakuwaje tata, mimi ambaye ni Mkuria niliye sarenda. Sasa mambo haya ni mazito mke wangu, aidha mimi au wewe, wote muweze kwenda ndani, tuweze kwenda ndani. Hawakubali kabisa, wanasema ni mimi. Bwana, asubuhi leo na mapema na mwenzako mzee Awafu, karibuni kwenye himaya yangu jamani. Mmekuta hata shemeji yenu hayupo, mama watoto wamedamka wote, wameenda shambani kulima. Karibuni sana, bila shaka mna ujumbe, maana naona nyuso zenu zina bashasha, tabasamu iliyoje na yaani kila kitu. Na sasa mvua zimeanza kunyesha, wakuu wangu, wazee wangu wa vijiji nyie, maana nyie ndiye mmenipa dhamana hii. Karibuni sana jamani, tugonge story hapa, maana sisi ndo wazee tuliobaki wa hiki kijiji. Tubadilishane mawazo 2 3 4 5 6 3 mkomboti, tukipata hapa na kamnyweso tukijiburudisha. Mambo sasa Christmas hii yatakuwa safi sana. Karibuni sana.
Asante sana. Siku nyingi hatujaonana bwana, pilika za hapa tulikuwa tunaandaa mashamba. Si unajua kazi zetu sisi kijijini ni kuandaa mashamba ili wake zetu waweze kulima kwa usahihi. Kwa hiyo tumekuwa tukiongozana huko tukifanya kazi baadhi zingine za kijiji za kujenga taifa. Hapa mambo ni mengi sana, lakini Mungu ni mwema. Mpaka sasa tuko vizuri. Sasa kuna ile swala la kufunjiwa mwalimu. Naona huyu mgambo anataka kumisbehave au kuweka controversy ya Push Rizado. Hii kazi ni ya kwake bwana. Anakuja kusema wanetu sisi ni wezi ambao wameweza kuiba. Hivi linakaaje hili swala? Wewe unaweza kuamini watoto kama wale waibe vitu wapeleke wapi kama usio mchezo? Kuna kitu anakijua yule afande. Kweli kabisa, tusaidiane juu ya hili. Mimi mzee Awafu kichwa kinaniuma sana juu ya swala hili. Kichwa kinauma, kichwa kinauma. Haiwezekani wanetu ndio waambiwe kwamba ni wezi, alafu sheria hairuhusu watoto kama wale kwenda kulinda. Sasa sijajua sheria ya kijiji inasemaje.
Japokuwa ni wanaume wa shoka wa kijiji, haitakiwi kwenda kulinda. Watoto wamelinda, wamerudi, na wanasema muda waliokuwa wanazunguka wakapita kule, lindo lilikuwa safi. Sasa huu inawezekana ni mpango wa watu wengine kuwaharibia wale watoto kwa sababu ni wadogo. Yawezekana kamanda wetu wa kijiji anahusika, na isije ikawa ni wale watoto anawaonea. Kuna kitu cha haraka na misikubaliani inabidi kifanyike, mwenyekiti, soon as possible. ASP wenyewe wanasema wazungu. Eh?
Wasi naliki kivava ruru, narudia, naliki kivava ruru. Wale watoto haiwezekani, kwanza ni wadogo, na pia tutawastopisha, maana wanataka kupitia kwa mgongo wao. Wale watoto hawawezi kuiba na hawahusiki kabisa na hili swala. Mwendeni na amani. Kama mna juisi kubwa mkanywe, funga lita 5 juu ya mti, alafu weka ule mti wa mrija, mnyororo ule ushuke, uweke ukae kwenye kivuli unywe. Huyu mlinzi atatuambia kuweni na amani, nyinyi ni wazee wangu na wafahamu, hamwezi kufanya ujinga huo. Kuwa na amani kabisa, yani moyo wako uende pereso pereso chui, uweze kutulia, yani kama vile maji kwenye mtungi ya baridi. Tutadili na huyu huyu tuliyempa dhamana ya haya mambo, msihofu.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Na tumeelewa kabisa, na sisi tukawa tunashangaa vijana wote wale wadogo wanawezaje kufanya mambo kama hayo? Na ndio maana tulikuchagua wewe, mwenyekiti mwelevu kabisa, ambaye unajua nini unachokifanya. Ni kama vile kusema Mwajuma wako na umri wake ule anaweza akafanya mambo ya ajabu kwenda kuiba. Ni kweli, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa tunamsubiri mwalimu kwa sababu ameenda huko kwao kwenda kwenye kuhesabiwa. Wenye huwa wanapenda sana kwenda kumkaribisha Joyous Noeli akiwa amezaliwa pale Moshi. Akirudi huyu mwalimu, tunaweza tukajua nini tukifanye kwa ajili ya kuliweka hili swala wazi, na ikiwezekana huyu mlinzi awajibike, atafute vitu vilipo, ajue nini cha kufanya na alipe. Sio wanetu. Sio
Dawa mzee Awafu, kuna mambo ya utu uzima dawa na mambo ya utu uzima jalala. Yule mwenyekiti ni kweli ni mtu mzima dawa, amejaribu kufikiria na yeye haya mambo yanawezekanaje, ila afande tuliyokuwa naye ni mtu mzima jalala. Wewe unasemaje watoto wale wameiba? Watoto wadogo namna ile hawajui nini kilichofanyika, unaanza kusema wameiba. Hili swala anajua, na mimi nafikiri anaweza akawa anashirikiana na watu wa vijiji vya jirani. Sasa kusema sisi wanetu wameiba, hakuna, ni swala ambalo hakuna. Na umeongea vitu vya busara sana mzee wangu, mzee Awafu, rafiki yangu, na ndio maana sitaki kuandamana na wazee wengine wote hapa kijijini. Hawana methali zinazokidhi akili yangu mimi. Andamana na marafiki kama wewe wenye mawazo mazuri. Nashukuru sana kwa kunijenga na kwa kulijenga hili swala na familia yangu. Asante sana.
zangu. Ndio maana unasikia ule msemo unasema fulu ngwamba fulu kuchanika. Sisi haiwezekani tukae tu tuwe kama wajinga wajinga, eh? Kama wajinga wajinga, sio akina mzee nani wale kazi zao kutwa nzima. Sawa, sisi tunakunywa lakini hatuwazi pombe muda wote. Sisi hatuwazi pombe muda wote. Ni kupeana madini, badilishana madini, weka madini, toa madini. Ni kama osmosis regulation, ile hatua ya mmea kujitengenezea chakula chake. Ndivyo sisi tunavyokula mimi na wewe kwa njia ya diffusion process. Unaona, hatukusoma lakini tunajua baadhi ya vitu. Tunabadilishana mawazo yanakuwa mema, tunashika kijiji kinaenda mbele kwa akili zetu tulizokuwa na. Tushikamane hivi hivi, tuende hivi hivi, tuwe wamoja hivi hivi. Thank you in the process, kama sio mchakato. Asante, asante, asante sana.
Wanasema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Mvi zako zinaongea ustaarabu kichwani Na mimi mvi zangu zinaongea ustaarabu kwenye ndefu. Hii ndiyo maana ya uzee. Sio unakuwa mzee tuputupu tu kopo, hakuna busara watu kuja kuchota kwako. Kuna wazee wengi hawana busara, busara vichwani mwao imeondoka. Oh, rafiki yangu, tushikamane sana na hiki kijiji tutakipeleka mbali kwa kukontrol watu ambao hawana akili. Ninafikiri kwenye hiki kijiji theluthi mbili au 2% ya watu waliopo au wazee, sisi ndio wenye busara, sisi ndio wenye busara. Tunaweza kuongea chochote na kitakubalika. Hala 5 mzee wangu, hala 5 mzee wangu. Twenzetu bwana, tukastarehe, tupate kamnyweso.
Kidogo. Mjini Nairobi kuna watu wengi wanapenda sana kucheza twisti. Mjini Nairobi kuna watu wengi wanapenda sana kucheza twisti. Ukizaliwa wewe ni kijana, ukizaliwa wewe ni kijana, ukizaliwa wewe ni kijana, ukizaliwa wewe ni kijana. Mjini Nairobi kuna watu wengi wanapenda sana kucheza twisti. Baba nipe mali, watoto wanalia, nitakwenda kule kuchukua kwao. Akisema fungeni milango wanakuja. Tin, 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 tin. Tun, tin, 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 tin. Tun, tun, tin, tin, tun, tin, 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 tun, tin, tun, tin, tin, tun, tin. Five hala five tano ya kibabe mwanangu. Sasa kijiji tumeanza kukijambisha kabisa, tunakinukisha mzee. Yaani nimekwenda kwanza kwa mwanamke wa yule jamaa, nimemtia shaundi. Tia shaundi ya kia Mungu, yani tia shaundi za kufa mtu. Alafu na mambo kijijini, mwanamke yule kashajua jamaa yake ana shida. Nilikaa kwenye majani kidogo, jamaa amerudi, nimemsikiliza analia, afu jamaa anaambiwa tutakula nini sijui nini nini, analalamika, alafu kimenuka kwake. Mwanangu tumelimaliza, tumeshovu, yeye ndiye mwizi najulikana. Kwa hiyo mwanangu tulia tulia kama unga kwenye mtungi, au kama vile unga haujazidi kwenye maji, lakini maji ni mengi. Sisi ni washindi. Next time tunaburuza na wazee wetu, mwenyekiti wanatutetea mwanangu. Kazi mtindo mmoja, mtindo mmoja, kazi kika ni mwendo wa mateka, kuinua mikono kama tunacheza yope. Nilikwambia mwenzangu, ndugu yangu, mimi ni chombo imara, chombo kinachosafiri majini, kisichosukwasukwa na chochote, upepo, bahari, mawimbi, tunaweza kutumia zile mbinu za Johnny Lambo, script lighting. Zile ndiyo mbinu kata, funua, achebe, ingiza, na sisi tunaweza tukasema hii staili yetu inaitwa msinula muinula mgosi agoni, yani hapo ni balabala. Tutaendeleza hii misheni, wakija kushtuka tutakuwa tumekimbilia mjini. Tukutane kwa skripti nyingine na chezo lingine tutakalolifanya wiki ijayo. Hala 5 rafiki yangu.